Yo guys, Wadosi family, we are back on YouTube. Subscribe to this YouTube channel, sababu itakuwa amazing. Tunawapatia video back to back. Sisi ni watu wa Kafagara. Haujatupikia Kafagara madhi?
Na ndio huwa napika.
Ni Kafagara? Sema subscribe.
Subscribe.
Eh?
Subscribe.
Sema subscribe.
Subscribe.
Eh?
Sema subscribe.
Eh?
Umesema sub?
Subscribe. Kuku wameikatakataka nyama eh? Sioni piece kubwa.
What up, what up, what up? Hii ni mbichi na imeiva. What up, what up, what up? Hii ni mbichi na imeiva.
Sini wadosi, sini wadosi, sio na ganji, sio na keja, sini wadosi.
What up? What up? What up?
Niko na Jesus, niko na favor. Sini wadosi, sini wadosi.
What up? Hii ni mbichi na imeiva.
Yo. Ha. What up? What up? What up? What's up my people? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku amazing manze. Video yangu nimeanzia area inaitwa Gitaru. Tumekam Gitaru. There's a video that we are shooting this side. Tukasema tutafute place tukunywe chai safi. Unaona venye moshi nile ya nyumbani. Unaona venye moshi inatoka tu mdogo mdogo. So guys, nimeanza kuzoea hizi vitu but I don't know kama nitaikeep sana. Sometimes najikuta nafanya ama nafanya na hizo haziwezi manze. But anyway, it's life man. So tuko hapa tunapiga chai yetu moja polite. Wadosi najua this video itakuwa amazing. So call a friend to call a friend. Nawaambia, si nikwambia tumerudi YouTube na ubaya sana. Na it's amazing. Na pia mkiona behind the scene of what we are going to do today. Can you guess guys? Mnajua tuko wapi? Nimewaleta ile location yenye nilifanya wedding. Sijui kama una remember this day. Ilikuwa amazing sana. The same time tukafanya wedding ya THEMURAYAS. So kuna hizo memories kiasi kiasi. But anyway, itakuwa amazing. So keep it here. And remember to first of all, thank you very much kwa wale wote wamesubscribe. And thank you very much kwa wale zikuja mandazi. Thank you very much kwa wale wote wame turn on the notification bell, sababu hii ni noma sana. So I think tutaonesha Kataway ile place tuko machapati zikikandwa. But unga sijui kama ni si Kafagara. But sisi ni watu wa Kafagara. Haujatupikia Kafagara madhi?
Na ndio huwa napika.
Ni Kafagara? Unga?
Unga ya mandazi.
Ah.
Hata ugali kabisa.
Hata ugali? Haya. So guys, thank you very much. Keep it here. Acha tukunywe chai na mandazi kibao.
Sasa hiyo roho yangu inachafuka. Hii ingine naonaga kama hivi.
Ah, network. Wazee mnatupiga kipindi re. Kipindi re na tunaona pale juu. But anyway, so watu wangu itaweza sana. Nilikuwa nawaambiaje to subscribe, turn on notification bell, road to 100K subscribers and keep it here. Sub today's video is amazing. Yes sir. Hizi ni za Aleki anapiga solo. Hizi ni ngapi?
Umeshika tano. Nakuja tano zote.
Ah, tano tu.
Tano, na alikuwa amekula zingine tatu.
Uniform na bado naongeza tatu.
Sawa manze, cameraman ndo tunamhurumia. Wadosire. Ay.
Yeah, man.
So tuko almost kumaliza breakfast yetu. By the way, shoot it like tuko how many meters away? Less than a kilometer, si ndio? Because tunaenda JS Meadows, JS Meadows iko tu hapa. But imekuwa amazing, si ndio? Mandazi zikuje.
Mandazi, mandazi kama.
Na hizo mandazi mmezipiga.
Madhi. Mandazi.
Ndathi nĩciokete.
Ama vijana wanakulanga sana hao.
Mandazi kama.
Wakiona huyu mzae. Lakini Jose lazima akunywe chai.
Kashai ni lazima.
Chai ni nani?
Nashua bali.
Lakini umeniita hii shoot bila chai.
Eh.
So guys, wazae wote wako hapa wanatuwatch. Happy Father's Day hata kama imepita. Mandazi zikuje venye inafaa. Unahesabu hizo mandazi? Jua wanazipiga Ile design wanazipiga.
Hmm? Ina flow.
Ile beat
Na mandazi yenyewe ni tamu sana.
inatoa hadi moshi.
So guys, day ya leo ni amazing sana. Keep it here sababu niliwaambia video tunawapatia. Na ni God tumepatana na hii place manze. Hey, sasa tungekunywa wapi chai?
Naitwa Still Rolling.
Huku kunaitwa Still Rolling. Eish.
Still rolling.
Eh?
Manze jina Ejo.
Na bado hizo mandazi zina roll.
Roll mbaya.
Eh? So sisi tuko hapa tumetulia tu. Ngaje ule msee wa nini anatusaidia ati unaona anatuma watu huku tuwabaie chai.
Oh, anakupeana. Hmm? Amekupeana man. Lakini as the kind guy you are.
Eh?
Mnunulie kibuku chai.
Ati?
Mnunulie kachai.
Hatukusikii?
Mnunulie kibuku chai.
Kikubwa.
Mnunulie.
Uko wapi?
Huyo kibuku.
Atunaitwa?
Anaitwa kibuku.
Naitwa Kibuka.
Ni
Eh, kunywa chai.
weka chai.
Lakini usirarue makaratasi tafadhali. Si unaona hao ni wageni.
Ye urarua.
Angalia, angalia, ona, angalia pale.
Oh.
Hebu salimia watu.
Habari zenu.
Hapo.
Acha nikuje uambie watu kitu eh.
Habari zenu.
Hatunaitwa aje bro? Kibuku. Eh, kwani naangalia chini Kibuku. Hebu ambie watu wa subscribe.
Angalia hapa.
Sema subscribe.
Subscribe.
Eh?
Subscribe.
Sema subscribe.
Subscribe.
Eh?
Subscribe.
Sema subscribe.
Subscribe.
Eh?
Sema subscribe.
Eh?
Umesema
Subscribe.
subscribe.
Eh.
Subs.
Subscribe.
Subscribe. Na hiyo ni
Wewe sio Christ.
What? Bro, what are you talking about, man?
Subscribe kwa YouTube.
Subscribe kwa YouTube.
Eh. Sema ni aje Wadosi family.
Nani wa Wadosi family.
It's me here Kibuka.
Mimi ya Kibuka.
Ah, unataka mandazi ngapi?
Mbili.
Mbili tu peke yake? Mbili tu?
Mbili.
Hautaki nne?
Hata nne.
Eh?
Nne.
Hawezi maliza.
Eh.
Come on now, dog. Come on, man.
Eh.
By the way, he said.
Eh?
Kitu kadogo tu kali.
Oh, alikuwa msee ameokoka?
Alikuwa pastor.
Ai.
Alikuwa ameokoka.
So alikuwa msee ako poa tu kabisa.
Kwa hivyo kukuchapia Biblia.
Oh, vile wanafanya
Nini ili happen?
wanastahili kukutana pale Lang'ata
Aliangushwa tu.
Eh?
Ni bangi ama ni sigara?
wakikula lunch ndio wanaenda
Ati?
Sigara ama ni bangi?
hiyo venue.
Wewe si useme mzuri, useme mliiba kwa kanisa.
Ati waliiba kanisa.
Aliiba.
Waliiba kanisa.
Oh,
Awe. Sound.
Kanisa.
Ati?
Ati kanisa walipiga debate.
Okay.
Kanisa walikula bei.
Debate.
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 Ai.
Wait a minute. Who are you?
Akula basi Kibuka. Wewe ni mtu wangu, si ndio? Mimi naitwa Ritchie.
Ritchie.
Ambia watu huku tu subscribe. Eh? Waangalie kamera waambie ni aje wadosi manze nawapenda sana. Hebu sema.
Niaje wadosi wengine.
Eh? Nawapenda sana.
Napenda sana.
Kabisa. Mr. Kibuka. Eh?
Kibuka ako sawa.
Yeah man, Kibuka uko fiti.
Kibuka uko fiti.
Nice vibe.
Manze.
Anajua kucheza reggae.
Ah.
Ay, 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 ay.
Buda ni Rasta man.
Eh?
Yeah man.
Akunywa chai kwanza alafu tutapiga story.
Analipa poa.
Eh.
Ukite mwathani ndigũka, ndigĩte mothe makwa moru, ũndangĩre ndĩ mũgendi werũ-inĩ, o nginya ngarĩkia rũgendo. Hiyo ni nzuri.
Hiyo ni kali.
Eh.
Wewe ni mnoma sana.
Hiyo ni unomo.
Tumeshukuru sana. Salimia wadosi.
Pia mimi wadosi wapenda na wasalimia. Sisi hapa ni Kafagara, tunasema Kafagara. Kwa chapo, kwa ugali, mambo yote sawa.
Kabisa. Kabisa. Asante manze. God akubless sana.
Tunawapenda. Amen.
Sinaona ndio hiyo hapo Kafagara eh. Alafu mrembo. Tutakuletea yako. Huyu ametuserve poa sana. Eh, na mandazi, hizo mandazi ni tamu. Usalimie hata watu.
Hi.
Sawa.
Guys, finally tuko JS Meadows. JS Meadows, sijui kama mnakumbuka hii place mkiona wedding yetu na mkiona wedding ya the Murayas. It's a good place. Ni like hii place. Napendanga zile garden kuna miti, alafu it's a big big place design. Utafanya everything hapa. Anytime una plan wedding, consider distance ya from church, reception to photo session, kwa sababu mtu ana wasting a lot, a lot, a lot of time. So hapa kaa sisi, like for example, nitakuonyesha hizo places tulifanya hapa. Reception ilikuwa this side, kaa kuna drone shot editor anaweza weka, alafu parking ilikuwa the other side, alafu kulikuwa na photo session na church, kwa sababu ilikuwa garden wedding. Hii place ni amazing sana. So guys, you can book your wedding here, any event, but mostly najua wedding. Alafu nacheki ka drive venye kanaka fiti, hebu kacheki. So magari zilikuwa zinaingia hapo, zinapita hapo. Unafanya tu shot amazing. Unaona hiyo place venye inakaa poa. So it's a good place, and then kuna miti, una understand? So una get vibe fulani kali sana, sababu vibe ya kiposh, unaelewa? So ni place poa. So guys, you can book your weddings here, book your event here. Si ati nimelipwa ku advertise, ni venye tu unataka kuwa plug because it's a nice place. Wacha niwaoneshe nyumba ilikuwa imenibamba, and that's why nime choose this location for our music video. Number one, it's a big space. Unaweza fanya like 3 4 4 3 4 5 music videos. If you are shooting an album, itakuwa place rahisi, because most production shida inakuanga sana logistics na movement always time. And then again, weather ya huku inakuanga poa sana. Weather ya Limuru kuna kuanga na kabaridi fulani, hata kaka jua si kale kahash kaka kule kwetu Nairobi, ama watu wangu wa Thika, Thika, Thika. So guys, wacha tuongeje client, tumefika mapema, tupige sinema au sio? Keep it here sababu itakuwa mbaya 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 mbaya. And guys, remember guys, if you want weddings, talk of weddings, anything camera, events, ruracio, music video, advert, call that number ukitaka kitu amazing. Sababu ni mbaya sana. Piga hiyo namba tukupigie sinemari, si ndio? Baraka man.
Asante kipenzi changu kwa kunibebea mtoto. Nashukuru kila siku wewe ni.
Place ni amazing manze. Hii place, hii hao nilikuwa napatiwa story yake na mwenye hii place, ananiambia hii hao ni ya kitambo. So kenye wao do wanataka tu kui maintain ibaki hii style, like wataki change. Ni hao ile za back then, majenzi hawezi elewa hii story. Hata pia mimi ni story, by the way, I wish niwaoneshe ndani. Nimelike hii place, unaweza take photo zako hapa fresh. Alafu our wedding, the reason why napenda hii place ni ati unaweza kamuloku huku whole thing, mnakaa mna change huku, ama unaweza kuja uimbe hapa asubuhi na wazazi, and then nitawaonyesha pale tulifanyia church, tulifanyia this side, tutaenda the other side, alafu the other side reception, alafu mnakuja mnarudi this side for photo session. Na kama mko na change, kwa sababu weddings za siku hizi wase change change vitu kaa hizo, mnakaa mna change huku. So piga hii namba alafu uambie umetumwa na Ritchie Mdosi, ukitaka kufanyia wedo place tulifanyia, this the place to be. Na pia Murayas walikuwa huku, so call that number, call that number. Manze, cheki hii place venye inakaa poa. Cheki hii place venye inakaa poa guys, cheki hii place venye inakaa fresh, watu wangu, watu wangu. So wedding yetu ilihappen hapa. Church ilikuwa somewhere here, kama sijakosea. Church ilikuwa around hapa, tukapigia church yetu safi hapo ya Murayas. Church yetu ilikuwa hapa, I think ilikuwa hapa. Ya Murayas ilikuwa this side. Unaona venye ni amazing. Alafu kuna shot fulani tulifanya pale, nitawekea hiyo shot nikiipata, ya kale kagari kao kadogo, alafu wasee walikuwa huku all over. So ili happen hapa guys, it's a good place. Na pia kama unataka kuland na chopper. So idea yetu ya kwanza ilikuwa church iko hapa, chopper iland pale, but that time wedding ilikuwa expensive sana, so budget na timings hazikupelekana hivi. And then sasa mkitoka this side mnaenda the other side kufanya reception. It's a big place, sijui kama tutamake kwenda the other side. And then mkiacha wase huko mnarudi huku kufanya photo session kama nikuonesha.
Penye gari zinaweza move na uone kitu ikiwa poa. Tin, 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 tin. We! Leo nasikia nimebambika mbaya. Alafu kuna hii stretch. Unaona venye hii stretch ni amazing. Unafanya tu shot yako. Kama unakumbuka gari za kina DJ Mo zilikuwa zinazunguka hapa. But anyway guys, hii video haikuwa all about this place. Tuko hapa kufanya a music video. Keep it here kuona venye ziu hapa inafanya gospel song, upcoming artist anaimba worship. Kuja niwaoneshe equipment, au sio? So watu wangu, equipment zetu za leo zimejaa. Mimi huambia hii ni gari. Mimi nawaambia story ya production sisi hukuwa serious, hatutakangi jokes. Jokes weka kando. Manze jokes weka kando.
Jokes lazima uweke kando.
Love jokes lazima tuweke kando.
So tuko na equipment hapa zimejaa kwa gari ya crew. Equipment ni mingi, hata cheki hizo yani si hatutakangi jokes kama ni production. So guys, nitawaonesha zikishukishwa kwa gari. Niko na team moja hapa amazing sana, wanaitwa Gaffa. Stories za lighting na vitu kaa hizo, wanapiga job amazing. Ukiona kule wanashika, tunataka ku get power from the house. So guys, keep it here, niwaoneshe venye hii kitu itaenda na msitoke manze, kwa sababu this one is amazing. Today we are doing behind the scene, kitu Ritchie Mdosi hufanya, au sio? Come, come, salimia watu. Watu wangu wanaitwa Gaffers. Mko aje? Mko fiti? Na hii cable hii yani unakuwa umeiachilia sana. Na mimi ushinda nikikushow. Hii cable inafaa unaichunga. Imeingia maji eh? So watu wangu, keep it here. Tungoje tupige sinema, au sio? Baraka men. Wangu kuja nionyeshe lights. Tunaanza na hapa 575 daylight. So hii ukitaka kupiga sinema za nje inakumulikia subject, anawaka vizuri, na at the same time pia unaweza shoot ndani ya nyumba. So watu wangu, for your weddings, in fact ukitaka tukuja hizi nazo kwa weddings, anytime tutakuja nazo kwa weddings, not only wedding, advert, anything that we want to shoot. Si tunakujanga kaa tumejaajaa mbaya sana. Alafu hapa niko na tungsten, hii ni 2K na hii ni ajabu sana. Hii unaweza tumia kaa backlight sababu inakupatia hiyo tungsten, inakupatia hiyo warm fulani. So video yako inakaa cinematic kabisa. Alafu hapa bado tuko na tungsten nyingine, hii ni 650 watts na hii ni ajabu. Hii inapiganga sinema, unaweza tumia backlight, unaweza tumia kaa hairlight, anyway depending na feel unataka picture yako. And then hapa tuko na hizi Kinoflow, na hizi Kinoflow za kawaida. Unaona? Hii ni ile Kinoflow ajabu, inakuanga na light soft, light fit, na tuko na mbili. Unaona? Tuko na hii na ile. So hapa sinema hatutaki jokes. And then tuko na hizi, mostly mimi hutumia kaa fill light ni nini. Hii ni LED light na inawaka both. Na bado unaweza weka battery. Unaweza weka battery kama uko mahali hauna lighting na bado unaweza tumia stima. So guys, si tutaki jokes na hii game guys. Cinema inakuwa fresh sana. So ukitaka shoot poa kabisa, hebu enda pale waone venye light zimenizunguka. Ukitaka cinema poa kabisa, you know who to call. Piga hiyo namba. Tunafanya reels. In fact, kesho tuko na reels na tutaenda bado na mataa, sababu tutaki mchezo. Tunafanya reels, tunafanya anything that you want to promote your business shop. Usiogope, piga hiyo namba. Usiogope bei, piga hiyo namba. But quality itakubamba sana. Tunafanya advert, tunafanya weddings, leo tunafanya music video, anything camera, au sio? Noma sana, noma sana, noma sana. Sasa tungoje. So this is our background. Na try as much as possible. Na utani backlight yangu utaniwekea maybe somewhere there. But tuta nini? Tuta frame. Eh? Vaa kwanza ya zako uko na ngapi? Kam tuone nguo za superstar wetu wa leo. Our superstar. Hi, mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mko fresh? Mko poa? Mimi naitwa Ritchie. Mambo?
Hi, Ritchie.
Mko poa? Ni aje? Mko fiti?
Salimieni watu.
Hi.
Tunafanya behind the scene, itakuwa kwa channel inaitwa Wadosi Family. Yeah. Thank you very much. Nionyeshe nguo. Uko na nguo ngapi? Sawa. So kuna hii. Piga hii. Hii itakuwa poa na hiyo white. Piga hii.
Unajua hata niliambiwa nikucall na Mike.
So guys, the first look. The first look, the first look ni amazing sana.
Aliambia you are coming.
Leo tunapiga sinema. I hope. Aki ladies mngekuwa mmeanza kufanywa makeup.
Tunaweza fanya
Huku kulikuwa mmeweza fanya kwa ile veranda.
Tuko tunataka kwanza na the guys because it's first for men. Then we can start with them, then the ladies.
Okay. I think ladies ndio mngeanza nayo. Juu ladies do take time.
I thought tunaanza na msanii kwanza.
Kuna washroom, kuna na msanii. Yeah. You're right.
Si nianze na yeye basi ndio akuwe ready.
Yeah.
By the time you're making 3 4 shots, the ladies will be ready.
Perfect. Tuanze na msanii. So washroom, umeenda washroom wapi? Kuna washroom kadhaa, kuna ingine iko. Acha nimcall nimuulize ni gani atatufungulia. Si ndio?
Tunaweza fanyia makeup
Wacha nimcall. So guys, we are ready for the first take. And before that, lazima tuombe. Utatuombea ndo tuanze. Ni sawa tu, wanaweza endelea.
Aha. Acheni tuombe. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for this project that we have, Jehovah God. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu tumepanga leo ikuwe ya kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba chochote Mwenyezi Mungu kinaweza kuwa kikipinga hii shuti ya leo, Mwenyezi Mungu uweze tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu una nguvu zaidi ya yote. Mwenyezi Mungu uabudiwe katika hii shoot. Mwenyezi Mungu, tunaomba Bwana ukajitukuze, hizi nyimbo Mwenyezi Mungu zikaweze kuchange watu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunapoanza tuanze na wewe, na tutakapomalizia pia tumalizie na wewe, na tukifika tamati sifa na shukurani zitakurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Alafu ile backlight imemulika wapi? Mpate hapa. Yo guys, Wadosi family, we are back on YouTube. Subscribe to this YouTube channel, sababu itakuwa amazing. Tunawapatia video back to back, back to back. Watu wangu, hii ni noma sana. Make sure watch video ya leo, sababu ya leo ni mbaya sana.
Yeah. Whoa. Yeah. Siku yangu ya jana kali. Oh, oh. Moyo wangu ulikuwa na giza tu. Oh. Kabla hukujua nawe Yesu umethibitisha. Sasa nimeokoka, najua niko poa. Yesu analipa poa poa, na kuokoka ndiyo form sai. Yesu analipa poa poa, na kuokoka ndiyo form sai.
Hapo.
Niliwacha njia.
Ibada ni yako wewe wa pekee, hapana mwingine.
Jose, kata kama. Unaona hapa venye ni mdaka. Hapa, unaona hapa? Sawa. I think niko sawa.
Nafaa kumove ama nafaa
Unaweza move hivi, usimove hivi.
Sawa, nitaichukua.
Ni nini?
Inatingika. Iko sawa?
Usimove. Kidogo.
Peana nail cutter. Peana hiyo nail cutter. Hebu chukua simu. Music yan. Feel song eh? Feel song kabisa. Twende. Kome format.
Wastahili kusifiwa, sifa ninakupa, wastahili kuabudiwa, ibada ni yako wewe wa pekee, hapana mwingine kando nawe Yesu, hapana mwingine. Wastahili kusifiwa, sifa ninakupa, wastahili kuabudiwa, ibada ni yako wewe wa pekee, hapana mwingine kando nawe Yesu, hapana mwingine kando nawe Yesu, hapana mwingine kando nawe Yesu, hapana mwingine.
So watu wangu, the first song is done. Nimebakisha only one take ama two ikienda sana. Nimeambia watu wa break for lunch, wakule and then wa change to the next song. Today's music video is so simple. Hakuna script or anything, it's performance shots sababu it's just a worship song. Tusikize lyrics, ndio? So watu wa light wanafanya kazi yao, au sio? Tuchangamke. Na lunch leo ni makuku na maugali na manini. Msanii wa leo ametusort. Amesema crew isikae njaa, crew ikule vile inafaa, au sio? Twende. Ule msee ako karibu kuniuliza lunch. Hatuna, hebu kuja. Sasa mmechangamka na nikiwaambia muimbe mmeboeka. Ni chakula eh?
Si yenye imepikwa home.
Umeileta eh?
Kwa nini unajishuku hivyo
Si kujishuku.
Tumechangamka.
Kibanda inakuanga tamu.
Hii inakuanga tamu. Mike, hawa warembo sasa wamechangamka.
Ni food wameona.
Hiyo time ingine walikuwa wameboeka boeka.
Ni food wameona. Ni food wameona.
Ndio hiyo. Hii ni nini?
Cabbage.
Kuku na cabbage.
Kuku.
Kuku wameikatakata kaa nyama eh? Sioni piece kubwa.
Mlikuwa mmeitisha na ugali?
So hii kuku ina sahani ni mbili.
Acha niweke mwingine.
Hebu tuone hii kuku. Hii kuku ya madhe sioni. Oh, nimeiona sasa.
Kuna chapo. Kuna mwenye aliitisha chai.
Ule.
Na kuna mchele.
Kuna mchele.
Chai yako iko hapo.
Alafu tunanawa aje?
Hizi mavitu utatuachia nini lenye tutatupa ama
Sirudi huku na nangoja plate zangu naenda na
hakuna kitu yenye place tunaweza tupa hizi mauchafu. Haya guys, kuku imefika.
Yo.
Wale wa chai.
Chai wako hapa. Chai iko hapa. Chai ndio hii.
Manzi. Ugali unaishika hivi. Na kuku iko hapo ndani.
Mchele.
Eh?
Mchele kuku.
Nani anatuombea? Hiyo ugali inanukia fiti. Mwenye kusafu unatuombea, si ndio?
Mimi?
Haya, tuombee.
Mungu abariki chakula. In Jesus name. Amen.
Amen. Thank you very much.
Yeah.
Na ni tamu by the way. I wish mimi ningeitisha portion mbili. Makapati sasa amekuja. Hayo time yote sijamuona. Hii ni ya mtu yoyote. Nani alikuwa ameitisha ugali? Chukua hiyo. Ndio hii ingine hapa. Nani mwingine alikuwa ameitisha ugali? Ndio hiyo ugali. Mchele ilikuwa mbili. Si ulikuwa umeitisha mchele? Ah.
Chapo beans ni ya huyu mchele. Mchele
Oh, hii ni extra.
Kapia mkono.
Hmm?
Nakula tu hivi.
Hivyo.
Nini kwa? Kapia kuna mkono.
Sijui. Mimi nipiga hivi.
Kesi baadaye.
Kesi baadaye.
Bwana.
Lakini kusema ukweli,
Hakuna mtu mwingine.
hiyo extra
Chai ilikuwa ya?
Ya huyu. Ah, kwa hivyo.
Oh.
haki ingekuja na cup.
Wa ugali anakuja. Ugali, huyu ugali atakosa nini ya kukula.
Umeleta less.
Kuku nilileta less. Kuku nilileta 8 instead of 9.
Labda Jose unamaliza. Ai. Jose amebakisha cabbage.
Manze ina flow. Mbaya sana.
Na slap.
Ina slap. Alafu unajua ni aje? After every meal unaibalance na kafruit eh. Nilijipanga kutoka mtaani.
Jamaa alibeba matunda za damu.
Nilijipanga kutoka mtaani buda.
Yo, how is the food, man?
Kabisa.
Tasty.
Eh? Hujaonja bado?
Ah, shoot imekuwaje?
Shoot imekuwa fiti.
Imekuwa fresh eh?
Sisi tunashukuru Mungu.
Experience yako?
Ya, tunashukuru Mungu, tumeona mkono wa Mungu.
Amen.
As we committed everything to God, tumeona haja to let down and hatawahi to let down.
Manze jo. Amen.
So tunashukuru Mungu kwa kila kitu. Ni poa kila wakati ku give thanks to God because of everything that you have achieved. Today we have achieved to the maximum. Glory to Jesus.
Amen manze.
Amen.
God ni msosi ndio?
Kabisa.
Imeweza sana.
Yes, na Rich Mdosi kama kawa.
Kama kawaida tunawapatia video mbichi. Experience yako ya shoot.
Imekuwa poa and we thank God for everything. Kila kitu imekuwa smooth.
Kabisa.
Yeah. Kila mtu amecooperate. Thank you for your patience. Kila mtu amekuwa patient. Yeah.
Fresh kabisa. Imeweza.
Imekuwa poa, imeweza.
Tufanye tena na tena na tena.
Na tena na tena.
Kabisa.
Yeah.
Next atuambie experience yake. Huyu ndo alikosa kuku. Akakunywa chai na ugali ama na
The experience was nice, very nice. First, we thank God ametupea nice weather and you people, you are very hospitable. We thank you, thank you, thank you.
Asante.
Thank you so much.
Tunashukuru Mungu. Hallelujah. Usitoroke wewe.
Anatoroka.
Usitoroke.
Kutoka chai.
Huyu alianza kuitisha chakula asubuhi, usitoroke.
Asubuhi. Eh? Na kachai kakakosa.
Ehe. Kachai kakakosa.
But finally kamekam. Tunashukuru God because everything imekuwa fiti.
Kabisa man.
Na tunashukuru because hata watu wenye tumekuwa na wao, the producer, the directors, watu wa sound, wote wamekuwa sawa pamoja na the team, the whole team.
Kabisa man. Kabisa.
Pia tukiwa na amazing artist hapa, tumekuwa sawa na tunashukuru God because ni yeye ametuwezesha.
Amazing. Yeah. Hallelujah. Amen manze.
Good.
But kachai umekunywa finally.
Finally nimepata. I'm happy.
Kabisa. God ni mso.
Good.
Kuja mrembo. Kuja, kuja, kuja. Huyu ndo alikula chapo zote za set. Kuja tuambie experience yako imekuwaje?
My experience has been good. We bless the Lord for a successful day. Indeed, we have seen the hand of God. We thank God.
Amen. Amen.
Yeah.
Chapo na
Zilikuwa tamu.
sawa manze, imekuwa amazing manze. Thank you guys manze. Na God awa bless sana. Na God azidi kuwezesha hata kwa ministry. Najua wase wengi wana trying na wanatoka wanaanza kuimba vitu fani fani huko, but bado tumeshikilia, au sio? So hii ni vlog ya Wadosi Family. Nataka tumalize video, si umaliza very simple. Tunasemanga tu kama kawaida, si wapatie video mbichi na imeiva. Hivyo tu, alafu tumalize video. Karibieni tu hapa. Karibia speaker. Ni kama kawaida, si wapatie video mbichi na imeiva, si ndio?
Yeah.
Thank you very much guys for watching manze. Please remember to subscribe and turn on the notification bell each and every time tunaweka video to be the first one to be notified. Najua sema mko hapa msubscribe. Najua kuna wenye waje subscribe.
Ndani kwa wadosi.
Tuko ndani.
Yeah.
Sawa manze, kama kawaida si wapatia video mbichi na imeiva.
Na imeiva.
What up, what up, what up? Hii ni mbichi na imeiva. What up, what up, what up? Hii ni mbichi na imeiva.
Sini wadosi, sini wadosi, sio na ganji, sio na keja, sini wadosi.
What up? What up? What up?
Niko na Jesus, niko na favor. Sini wadosi, sini wadosi.
What up? Hii ni mbichi na imeiva.